Hii ndio hali halisi ya mtaa wetu hapa. Angalia hali hiyo, maji yameshona paka yametuingilia ndani ya majumba, yametuingilia ndani ya majumba. Angalia bahari hiyo, angalia bahari hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Niko hapa kwa minajili ya kuitikia kilio cha wazee wetu hawa pamoja na vijana wetu. Ni kilio ambacho waliweza kukisukuma kwa viongozi mbalimbali wa kiserikali, hususan serikali ya kaunti, lakini mpaka sasa kilio chao hakijasikizwa. Na mimi naona ajabu, karibu nifikie kusema ya kuwa siamini, kwa sababu najua viongozi wetu wana hamu kubwa sisi tusipate taabu. Tukumbuka wakati wa corona wako baadhi ya viongozi ilikuwa karibu watoe roho zao kwa minajili ya kutulazimisha sisi ili tufuate masharti yale ambayo yamewekwa ili sisi tusiweze kuingia katika janga la corona au tusiweze kuathirika kwa corona. Kwa hivyo nikisikia mimi kuwa viongozi wetu yani wako nyuma katika suala la kuwasaidia yani wakaazi au wananchi wao au wakaazi wao wa miji yao, basi mimi huwa nakurubia nisiamini kwa vile tulivyoona wakati wa corona. Kwa hivyo nimekuwa sina budi kuitikia kilio kama hiki kuja kwa wazee wetu, na inshallah mtasikia kilio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Hussein Khalid, mkazi wa hapa Kibokoni Mtondooni. Natumai ustadhi ameyazungumza, na leo kama mlivyoona mvua imenyesha, na alhamdulillah mvua ilionyesha kulikuwa na maathari kubwa sana huu upande wetu. Na uzuri wenyewe ni kwamba athari yenyewe tuliieleza kabla sisi hatujapatikana na ili janga la mvua, na tulizungumza na county kupitia kwa kuwapelekea barua, tukampelekea area MCA ambaye kwamba iko hapa barua yake amereceive, tukapelekea Chief of Land ambaye pia barua yake amereceive, tukampelekea county assembly ya clerk, tukapeleka pia kwa Abdulswamad Sharif Nasir. Zote barua zote wanazo, na kesi hii si ati imeanza leo ya kuhusu huu msingi, na watu wamejenga maslabu juu ya msingi ambao kwamba ni wa maji, na leo imebidi tutoke tuvunde mabamba mengine. Na uzuri wenyewe alhamdulillah ni kwamba mvua yenyewe imenyesha asubuhi, na viongozi wote wanalijua na washakuwa address, na tumeambiwa kwamba mivua inayokuja ni ya hatari zaidi, kwa sababu notifications zishakuja nyingi kutoka kwa Red Cross na maeneo mingi ambayo kwamba yashaelezea athari ambazo zitakazotokea. Kwa hivyo hizi barua ambazo kwamba ziko hapa ambapo mwaziona tayari ziko na mihuri ambao kwamba wamereceive wale wote ambao kwamba wanahusika. Hatumwambii mtu aje ajenge msingi wala aje abomoe, lakini kuna wahusika ambao kama viongozi wetu, wao kazi yao ni kupeleka malalamishi yetu mbele ndani ya bunge ya kaunti. Wao ni majukumu yao kuwasukuma wale mawaziri ili wapate kuifanya hizi kazi kama hizi, kwa sababu leo kama mnavyoona athari, mwaona matope yalivyo, ni kwa sababu tumejitokeza asubuhi tukavunja mabamba na maji yakaenda, na kwenye misingi tukasafisha maji yakaenda. Sasa je, ikija ikitokezea usiku, tuambia wale ambao kwamba ni washikadau wote ambao wanahusika na kaunti, na hii iko kuanzia 1987 ambao kaunti iliwahi kureceive na malalamishi ya watu wa hapa Old Town, na makaratasi yote tunao, documents zote tunao, lakini la kushangaza mpaka sasa hakuna action yoyote imechukuliwa. Wengine wamemimina slabu, tukawachukua ma building inspector floor number 3, wakaja wakawashika mafundi wakawatia ndani, lakini la ajabu jamaa aliendelea kumimina slabu yake, na leo athari twaziona ambazo ziko katika mtaa wetu. Sasa twaiomba kaunti yetu iingilie kati kuhusu masala ambayo kwamba yanayojitokeza katika mtaa wetu. Nitampa ustadhi pia na yeye achangie, kwa sababu athari hii ni ya nyumba karibu 40, yeye mwenyewe atatueleza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustadh Badi, ni mkaazi wa area hii ya Kibokoni, eneo la Mtondoni. Hapa twapata makero hali ya juu sana, na makero haya yatukera sisi wakaazi, na makero haya kwamba yatukera sisi mafuriko yanaotufurikia katika milango yetu mpaka kutuingilia ndani ya majumba. Makero haya yalipokuwa yatarajiwa yatatokezea, ndugu zetu wamefanya haraka, wamefuata kwa kila kiongozi ambaye ni muhusika, ambao makero kama haya aweza akayaondosha. Barua zote ziko hapa.
Na hao waliofuatwa bado hakuna respondi yoyote mpaka sahihi. Ni madhara yanayotukumba sisi. Maji haya leo tumetishika kuona maji yanatuingilia ndani ya majumba, ikiwa twayaona kwa macho yetu ni wakati wa mchana. Je, ikiwa ni wakati wa usiku? Madhara yake mafuriko yanajulikana, ni maradhi kulepuka. Madhara yake yanajulikana, ni majumba kuporomoka. Tuwe tuko majumbani usiku, ukishtuka wewe ndani ya kitanda chako, washtuka umelala, maji yamekupanda kwenye kitanda, maji yamevunja maeneo fulani ambayo kwamba yaweza kuathiri yakaumiza watoto wetu. Leo mtoto hapa lao atatokezea bahati mbaya aanguke katika furio kama hili, tuweza poteza mtoto. Kwa hivyo tunawashauri na tunawahitaji kwa haraka washikadau wote wa serikali ya kaunti yetu, na bila akhasi sasa hivi tumeona kwamba kama respond ya kaunti kidogo iko chini, tuweza kupata fikra. Tuko na injinia wetu hapa ambao huyu injinia Faruk ndiye mwenye kujua plani zote za hizi sewage na nini zilizoko hapa kuanzia 1980 something. Masala kama haya yako katika mikono yake na yeye tuko naye hapa. Kwa hivyo serikali hapa kutatokezea madhara makubwa kwa haraka iwezekanavyo. Kabla hakujatokezea madhara, tuje tuone makomando na tuje tuone machifu na tuje tuone na wengine wanakuja hapa kuangalia madhara yaliyotokezea. Kabla hayajatokezea yapatilizeni. Msingoje maafa na madhara yatokezea alafu ndo mjitokeze. Hapo tawaambia hamukufanya sawa. Sawa ni sasa hivi yarekebishwe haya kabla hayajatokezea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Ahmed Omar, ni mzee na mkazi wa mtaa wa Kibokoni huku, na kama walivyotangulia wenzangu waliozungumza mengi, wamemaliza kila kitu. Mimi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa kuongezea tu kidogo na kumalizia ni kuwa tuwataka suluhu kwa tatizo hili sugu ambayo ilikuwa kutokea wakati wa mkoloni. Ilitokea madhara kama hii mbeleni na kulikuwa na hasara, watu wamehesabu hasara mpaka hivi leo tuhesabu hasara iliyotokezea. Kwa hivyo tunaomba hasara hii isitufikie tena jamani, isitufikieni, na sisi tunaomba kwa heshima na taadhima kuwa suluhu tutakao sisi, sehemu yote ya maji kupita isiwekwe any blockage yoyote, kuwe na maji free flowing, kusikuwe na obstruction yoyote, maji iwe free flowing, ndio tutaweza kupata amani. Na suluhisho hiyo haipatikani isipokuwa kutokamana na ushirikiano baina ya sisi wakazi wa huku na watu wa kaunti na wahusika na wenye dau. Tuwaomba tafadhali, na Ramadhani hii tuwaomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi na tutupatie suluhu ya kudumu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.